Guys, hi, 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 welcome to my channel. If you're new here, karibuni sana and make sure you subscribe. If you are a returning subscriber, guys, don't forget I love you, I appreciate you, and don't forget to like the video. Sawa sawa? Yes, na leo ni ya moto, guys. Ask me why. Why ninasema hii video ni ya moto? Kwa sababu si mazoea kufanya video kama hii, but I have to do it kwa sababu ni very interesting. I know you guys, you gonna love it. I know you guys, you gonna like the video. Yes, then ngoja tuendelee na hii mambo. Guys, si kawaida yangu kufanya this type of the video kama kawaida, and there is this lady by the name Truphena Muthoni, all the way from Nyeri. Guys, ninajua maybe mmepatana na this thing yenye alikuwa amekumbatia mti na bado amekumbatia hadi saa hii, bado masaa zake 72 bado hazijaisha. And then hii ni kumaanisha the love she have with the trees, with the indigenous trees. Sijui kama zinaitwa hivyo, but I think ni indigenous. Yes, amekuwa in love na miti at her young age, and saa hii, right now, venye tunaongea saa hii, ako 22 years, kumaanisha amekuwa akipenda mambo za environment all through. Guys, this is something else, guys. Tumezoea kuona there was this lady called Wangari Maathai. Yes. Huyo ni mfano mzuri na huyu msichana. Yani hadi Wangari Maathai, kama mnakumbuka vizuri, alisema asizikwe kwa sababu hataki hizi miti ziharibiwe, kwa sababu alikuwa anazipenda sana, guys. So huyu msichana ni mfano mzuri. So hii si mara yake ya kwanza, by the way, kufanya kitu kama hii ama kitendo kama hii, guys. This is like the second time ya kuvunja rekodi, eh? Sasa saa hii amevunja rekodi ya the world. Kidogo pikipiki inapita. Yes guys, niko karibu na barabara, so bear with me, kuna pikipiki zinapita. So yes, tulikuwa tunaendelea na hii story ya Truphena Muthoni. Truphena, hii si mara yake ya kwanza kuvunja rekodi. Like this year, hii mwaka, guys, mwezi wa sita alifanya the same thing, akavunja rekodi ya 48 hours. Kama you can count these hours vizuri, you can see like it's 2 days bila kulala, bila kukula, bila kukunywa maji, bila kwenda choo. Guys, this is crazy. Hey, yeah. This is so crazy, guys. So this time round ameamua kuifanya another way round. Ameamua kuenda 72 hours. Eh? Tulikuwa tunaambiwa ya kwamba alianza saa 6 Monday. Yes guys, today is on a Thursday na anamaliza leo saa 6:30. So alianzia kukumbatia muti Monday saa 6:30, so anamaliza leo 72 hours saa 6:30. Guys, this is crazy, eh? This is crazy. Imagine mtu hakunywi maji, halali, hakuli, haendi choo, guys. This is, hey, yeah. This is something else. Kumaanisha ako in love na miti. Not only miti, guys, eh? Ako in love na miti ile mbaya kwa sababu hataki miti zetu za kitambo zenye zilikuwa zinatumika nini nini. Guys, name them. Siwezi zitaja kwa sababu sizijui vizuri, but I can call them indigenous trees. So ako in love nazo na yeye personally. This is the interesting part of this video. Kama huja subscribe, ensure to subscribe, be sure to like, be sure to share the video, comment down below. Guys, this is the interesting part of this video. Guys, yeye mwenyewe personally, yeye mwenyewe amepanda miti zake 10,000 na 25, 10,000 and 25 trees. Eh? Is this not crazy? This is very serious, guys. Kumaanisha akiambia watu wasikate miti kwa sababu huyu msichana ako in love na environment yetu, kwa sababu kama mnavyojua, environment si rembo ikiwa bila miti. So ako in love na miti na anaambia watu wasikate miti kwa sababu ziko na manufaa mingi sana kwa our own environment, kwa maisha yetu ya kawaida, kwa sababu bila miti pia hakuna mvua inaweza patikana. Guys, yo, uko hapo na huja subscribe, tunangoja achilie hiyo mti kwa sababu anaachilia very short, a short while from saa hii, kwa sababu anaachilia saa 6:30. So we are so waiting for this thing, tunaingoja sana, guys. Saa hii anaentertainiwa juu analala, guys, anaentertainiwa na watu wa hiyo eneo juu analala. Anyway guys, keep subscribing, keep liking, keep sharing, keep commenting and meet on my next video.